Bwana asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kama vile mchungaji amesema, ibada itakuwa ni moja, na kwa hiyo parokia yote itakuwa hapa, na tunatarajia tutakuwa na wageni wengi. Kwa hivyo vile tumezoea kukaa, tutakuwa na reservation kubwa, lakini tutakuwa na tent pale nje na tutaweka screens. Kwa hivyo usipopata nafasi mahali umezoea, pia utapata mahali ya kukaa. Na parking pia tumetayarisha huko Morrison. Ukikosa parking hapa tutaweka huko. Tunakumbushwa tuendelee kumalizia mambo ya uchaguzi wa deacons na group leaders, na hiyo majina ipelekwe kwa secretary wa kanisa mbele ya tarehe 30 mwezi huu. Tulitangaza mambo ya kuuza ile gari KCA, ile fani ya kanisa, na utembelee hapa ofisini siku za kazi uone gari, halafu uandike ofa yako upeane kwa administrator. Walimu wote wa Church School wanajulishwa watakuwa na mkutano leo baada ya ibada ya Kikuyu. Na siku hiyo, siku ya Sunday, district zile zitakuwa duty zote zile toka asubuhi. Wale wanatakiwa kufanya kazi tutawasoma wajijue, sababu watafanya kazi wakiwa wote. Women's Guild wanakumbushwa watakuwa na mkutano wao general meeting Saturday ijayo, na utaanzia saa 2:30 asubuhi. Outer Ring District wanajulishwa watakuwa na maombi ama ushirika wao baada ya meza ya Bwana, na watakuwa second floor New Festival Block. Kaloleni Makongeni na watakuwa na mkutano wao, ushirika wao baada ya Holy Communion, na watakuwa kule Youth Church. Greenfield Embakasi watakutana kwa Rebecca Degwa saa 9 ya adhuhuri. Isiri 3 East pia watakutana baada ya ibada ya Kikuyu, na watakutana second floor New Festival Block. Stephen Ministers watakutana baada ya Holy Communion, watakuwa first floor New Festival Block. Wale watakuwa duty the district, zile zitakuwa duty Sunday ijayo: Bahati Orofani, Uhuru 2 Phase 2, Uhuru 2 3 Labai Road, Bahati West, Buruburu 3 Jericho City Center, Bahati Morrison, South BC Mombasa Road, Bahati South na Uchumi Jogoo Road. Hao deacons watakuwa duty wote sababu ibada itakuwa moja. Familia ya Elder Mugai wanawarudishia shukrani vile mlisimama pamoja na wao wakati alituacha, na wanasema Mungu awabariki vile mlisimama na wao wakati alikuwa mgonjwa na hata wakati aliaga. Nasema Mungu awabariki. Pia wameleta kipawa ya kurudisha shukrani. Tuko na matangazo ya vifo. Ni katika kukubali mapenzi ya Mungu tuwatangazia kifo cha Richard Matheka, ni babaye Teresia Mutiso wa kutoka Bahati South District. Mazishi itakuwa tarehe 24 siku ya Jumatano huko Kangundo, Machakos County. Imetoka kwa Elder Henry Kang'ethe. Ni katika kukubali mapenzi ya Mungu tuwatangazia kifo cha Joseph Gathige Kagomo, ni babaye Lydia Nyagothie wa kutoka Jerusalem District. Mazishi itakuwa tarehe 26 na itakuwa huko Kasuku, Nyandarua County. Imetoka kwa Elder Rose Kanyingi. Mungu aendelee kutuliza wale wameachwa na wapendwa wao, na muwe na wiki njema.